La taasisi. E bana, mtazamaji wetu wa FGA TV, kama ilivyo ada, mimi kwa majina wananiita Kapteni Moshi Joakim Moshi, mtangazaji wako kutoka FGA TV, na siku hizi wamenipa jina jipya, wananiita mtangazaji ama baba zenu. Kubwa zaidi ni kukaribishe ndani ya kijiwe soka, na leo hii nimetembelea mmoja ya kijiwe maarufu hapa mjini. Tutaenda kupata stori za Watanzania ama mashabiki wa Kitanzania, kwa maana tunajua timu zetu nne kubwa zipo zinawakilisha nchi kimataifa. Nikianza na Mwananchi ambaye jana akapata ushindi wa goli 3-0 ugenini. Je, wananchi wanajisikiaje? E bana, mambo vipi?
Ase safi.
Kama kaa.
Kama kawa.
Kwa majina wanakuita nani ndugu yangu?
Sema wananiita John Gilead Kileo.
Gedi Gideon Kileo. Wewe ni Mchaga?
Ya.
Au sio? Wewe ni shabiki wa timu gani?
Bwana, mimi ni mwananchi.
Wewe ni mwananchi?
Yeah.
E bana, huyu ni Mchaga lakini ni shabiki wa Da Young African. Umeanza kushabikia Yanga mwaka gani?
Kaka, sikumbuki ila nilijikuta tu mimi ni mwananchi.
Tukio lipi la Yanga ambalo linakufurahisha kwenye kichwa chako?
E bana, nakumbuka mara ya mwisho mpaka naishabikia Yanga tulifungwa kaka.
He, yani huyu siku ambayo anaanza kuipenda Yanga alifungwa. Mlifungwa na nani?
Na Simba.
Na Simba?
Na Simba.
Goli ngapi?
Nakumbuka ilikuwa goli 1-0.
Goli 1-0. Lakini sio mbaya sasa hivi.
Kama unavyoona sasa hivi ukiskani unakutana na 6.
E bana, huyu ni mchokozi anakuambia ukiskani unakutana na 6. Yanga jana mmepata ushindi ugenini wa goli 3. Unaizungumziaje ama unakizungumziaje kikosi chako kuelekea msimu wa 25 26?
E bana, kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ni kikosi bora kama alivyokuambia engineer kwamba ni kikosi ambacho ni bora zaidi ya hata vikosi vya misimu 6 iliyomkanda mtu kaka.
Okay.
Kwa hiyo sasa kwa ushindi ambao tumeupata ile ilikuwa ni moja ya salamu. Kwa sababu sisi tunachokiangalia ni kufika mbali kwenye mashindano haya. Sio tu kuishia ile mwaka robo, mwaka robo nini na nini, tunatamani kufika mbali. Kwa hiyo wananchi wenzangu, tukipe support kile kikosi. Kuna baadhi ya maneno yanazungumzwa mara kwamba oh, kocha mfumo wake nini na nini. E bwana, unaambiwa kocha wetu yuko bora, yuko vizuri sana.
Okay.
Kwa hiyo tunaamini katika hilo. Mwananchi siku zote sisi ni mbele tu.
Daima.
Daima nyuma mwiko.
Au sio? Bana, mtazamaji wetu wa FGA TV, wananchi wanakuambia wao daima mbele nyuma mwiko. Jana tulimuona kaptano la kaptano Mwamnyeto alianza. Unamzungumziaje Mwamnyeto?
Kaka, katika captain bora kuwahi kutokea Dar es Salaam Young Africa ni yule bwana bwana. Kwa sababu gani? Tulimuona bila Jobu yumo. Alizima fresh kabisa. Haijalishi timu iko ile timu ni namba 2 kule.
Yeah.
Kama mnakumbuka ile ni namba 2 lakini amezima, amesawazisha makosa. Kama Jobu hayupo vile wa.
Au sio?
Kaka.
Sasa kuelekea 25 26, kwa maana tunaona mnarudi Tanzania kuja kwenye ligi ya NBC na game yenu ya kwanza mtacheza dhidi ya Mtibwa. Unawaambia nini mashabiki wa Young African?
Bana, Mtibwa tunawakaribisha tena kwenye ligi. Huenda wenyewe na wenyewe watakuwa wale ambao wanatupa. Maana ukitupa pointi 6 we mwana.
Mshikaji.
Mshikaji. Mtibwa angalia wasije wakawa wana.
E bana, anakuambia Mtibwa angalieni msije mkawa wana. Haya, huyu ana ugomvi sasa na Masau Bwire. E bana, ndugu yangu unanidai?
Sikudai.
Hizi hapa. E bana, nimemalizana ndugu yangu shabiki wa Yanga anakwambiaje Mtibwa karibuni kwenye ligi, lakini mimi sitaki kuwa na ugomvi na ndugu yangu. Kama mnavyoona kijiwe bado kina watu wengi, kijiwe bado kina mashabiki kibao, na hawa wote watajitambulisha na kusema wao ni mashabiki wa timu gani. E bana, mambo vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Ududu.
Ududu.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina naita Salumu aka Mabululu.
Salumu aka Mabululu. Kwa nini wanakuita Mabululu wakati wewe ni Mtanzania?
Mimi Mabululu sikutana na kazi zangu, mimi kazi zangu chafu.
Au sio? Bana, hebu angalia kamera basi watazamaji wetu wa FGA TV, maana mimi mtu wa kazi, nimetumwa kazi, siwechi kazi wakati sina kazi. Wewe ni shabiki wa timu gani ndugu yangu?
Shabiki wa Simba.
Wewe ni mnyama?
Mnyama.
Msimu huu tunaamini ama tuna imani kwamba Simba utakuwa ni msimu bora. Haya mawazo ni ya kweli ama tunajidanganya?
Haya mawazo ni ya kweli, hayana uongo wote. Ukiangalia kikosi chetu cha sasa hivi kipo tofauti na mwanzo.
Okay. Mechi ya leo dhidi ya Gaborone mnamkosa Yusuf Ali Kagoma. Huoni kama hili ni bonge la pengo?
Hamna shida sana kwa sababu ukiangalia pale Simba kuna wachezaji ambao wanaweza kafit namba ya Yusuf Kagoma. Kwa mfano pale kuna Mzamiru Yassin anaweza akacheza Kagoma.
Selemba kiungo punda. Okay.
Kwa hiyo sio shida ya Simba hiyo. Simba tuna wachezaji, kuna watu.
Okay. Sasa unazungumziaje kwa upande wa kushoto? Tunajua fullback wenu Mohamed Hussein Shabalala hayupo, lakini mna Anthony Mligo. Je, anaweza akavaa viatu vya Shabalala ipasavyo?
Sasa katika swala la kuvaa viatu, inawezekana akavivaa, inawezekana asivivae. Cha msingi kwa sasa tuendelee kumpa muda Mligo.
Okay.
Tumpe muda Mligo.
Mbele safu yenu ya ushambuliaji leo hii, mechi iliyopita dhidi ya mtani wenu mlimkosa Jonathan Sowah, lakini leo hii Jonathan Sowah ndani ya nyumba. Je, tunaibuka na ushindi?
Jonathan Sowah mtu wa kazi. Mtu wa kazi, mtu wa kazi akiwepo ana kazi chafu.
Okay.
Ushindi si, yani kwanza leo ushindi si kwetu lazima.
Okay.
Ushindi sio kitu cha kuzungumzia sana sababu mechi yetu ya leo ni kama vile unafanya mazoezi, hatuna mechi ngumu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ushindi uhakika, ushindi uhakika. Jonathan Sowah goli uhakika lazima afunge.
Okay. Wapo ambao wanasema mwalimu Fadlu Davids awaachie timu yenu, na wewe unaungana nao mkono?
Mwalimu wetu huyu kimsingi mwalimu tuendelee kumpa muda, tumwangalie game ya leo, then tutaona itakuwaje. Tutaona itakuwaje. Lakini
Ikitokea mkifungwa leo, je, unamuona Fadlu Krismasi kula ndani ya Simba?
kwa hapo sasa kama kitoka tukifungwa leo Krismasi, Krismasi ataenda kulia kwao.
South Africa bana, ndugu yangu, ndivyo anavyokuambia huyu, kama mlivyomsikia anajiita Mabululu. Sasa kuelekea 25 26, unawaambia nini mashabiki wa Simba Sport Club?
Mashabiki wa Simba Sports Club tusiendelee kukata tamaa, tuendelee kuisupport timu yetu Simba kwa sababu kufungwa kupo, kufungwa tunafungwa. Kufungwa afungwa mtu yoyote. Wewe nenda kaangalie huko Ulaya. Dabi ya Spain mara ngapi Madrid kafungwa, lakini watu bado wanasupport timu zao. Kwa hiyo mashabiki wa Simba tusikate tamaa. Tusikate tamaa, ipo siku na sisi tutashinda na tutakuwa kama wao, tutawafunga sana tu, kwani tushawafunga sana. Kwa hiyo sasa hivi naona ni wakati wao na wao, sababu mambo ya mpira ni mambo ya kuachiana nini. Sisi tunaelewa mpira, tunaelewa.
Okay.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba tusikate tamaa, tusupport Simba, tusupport Simba.
Ndugu yangu anakuambia hata Ulaya timu zinafungwa. Na juzi tu Manchester City dhidi ya Manchester United tumeona kilichotokea, lakini sio mara 5 mfululizo wala sio mara 6 mfululizo. Hii imekaaje? Ni sawa kweli?
Au ukifuatilia vizuri historia utaambiwa watu wakupata ushindi zaidi hata mara 6 mara 7 huko.
Okay.
Yaani ni kimsingi ni mambo ya kawaida, inatokea, inatokea.
Okay. Ebana, ni mambo ya kawaida kimsingi inatokea. Ebana Mabururu unanidai?
Kwa hapo sikudai chochote.
Hizi hapa. Ebana, nimemalizana ndugu yangu ni shabiki wa Simba, naye amekwambia lolote linawezekana. Bado namsogelea ndugu yangu mwingine ambaye nitapiga naye story na kujua yeye ni shabiki wa timu gani. Ebana, mambo vipi?
Mambo poa kama kawaida.
Kama kawaida. Kwa majina wanakuita nani ndugu yangu?
Nani mimi? Mimi kwa jina naitwa Man Fongo.
Ebana, huyu ainaga ushemeji ni Mani Fongo. Kwani unakuita Mani Fongo?
Jina la utani.
Au sio? Limetokana na nini? Kidogo tujue.
Kana na kuna
Basi usije ukataja siri ukaja ukakamatwa. Ebana, wewe ni shabiki wa timu gani?
mimi huyu hapa kaniwakilisha.
Wewe ni mwana Simba.
Wana Lunyas.
Kwa hiyo hebu ongelea kikosi chako hata kidogo kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Gaborone.
Kwa kuongelea kikosi cha leo.
Naam.
Gaborone bana leo inakufa nyingi.
Okay. Kama ngapi hivi?
Leo kuna goli tatu. Zaidi ya tatu, yani 4, 5.
Okay.
Tunaweza tukafunga wale.
Unazungumziaje Jonathan Sowah ambaye mlimkosa siku ya mtani wenu da Yanga Afrika, siku ya ngao ya hisani. Leo yupo ndani ya nyumba. Unamwongeleaje Jonathan Sowah?
Jonathan Sowah yule leo lazima afunge.
Okay.
Striker force.
Okay.
Yule ni striker force lile.
Okay.
Kuna Jonathan Sowah, kuna Selemani Mwalimu.
Teacher.
Alafu kuna huyo Steven Desse Mukwala yani.
Hey, striker refu kuliko goli.
Striker refu kuliko goli.
Okay.
Wote wale ni wafungaji yani.
Okay. Sasa umezungumza.
Kwa hiyo sisi pale hatuna kipingamizi cha sema eti ma striker wabovu sijui na nini na nini.
Okay.
Hapana. Wote wazuri.
Umezungumzia swala la mastriker. Tukirudi sasa kwenye defense yenu, Eneo la ulinzi mna Rushine De Reuck, mna Abdulrazak Hamza ambaye tuliona aliumia mechi dhidi ya Yanga, lakini mna Chamou Karaboue. Kwa uchache unazungumziaje defense yenu hii ambayo tunajua mbavu ya kulia ni Baba Esther, kushoto kuna Anthony Mligo ama Nabi Kamara? Unaizungumziaje safu yako ya ulinzi? Je, inaweza kujilinda vizuri?
Safu ya ulinzi iko vizuri.
Okay.
Iko vizuri sana. Kwa hiyo haina shida yote.
Kati ya Yakub Ali Suleiman na Musa Pimpin Kamara, ni golikipa yupi unatamani aanze kudaka mechi ya leo?
Anza Pimpi Kamara.
Mtazamaji wetu wa FGA TV anakwambia aanze Musa Pimpin Kamara, lakini hii
Maana Yakubu Selemani bado hana uzoefu na haya mashindano.
ni golikipa wa timu yetu ya taifa. Unasemaje hana uzoefu na haya mashindano?
Mashindano ya kimataifa ndio mara ya kwanza.
Juzi Chani kashiriki, tumeona na amesafiri na timu ya taifa kwenye mechi nyingi, tumeona uwezo wake. Je, unalionaje hili?
Kudaka timu ya taifa sio solution sana.
Okay.
Kuna mashindano tofauti tofauti.
Okay.
CAF Champions League ni tofauti na mashindano ya taifa na timu zetu hizi za taifa hizi.
Okay. Sasa neno moja la mwisho, unawaambia nini wana Simba kuelekea msimu wa 25 26?
Tufurahi yani. Tuipe timu yetu munikari.
Okay.
Kwa hiyo ni swala la muda tu.
Au sio? Ikitokea mkapoteza mechi hii, unamwona Fadlu Davids kuendelea kubaki ndani ya kikosi cha Simba?
Mimi namuona bado yupo sana pale.
Na unatamani endelee kubaki?
Natamani bado yupo sana pale yule mwalimu professional.
Au sio?
Ana mbinu nyingi sana yule jamaa.
Au sio? E bana, ndugu yangu anakwambia ana mbinu sana.
Sana sana.
Ndugu yangu unanidai?
Mimi sikudai.
Hizi hapa. E bana, nimemalizana na shabiki wa Simba anakwambia hata kama wakipoteza mchezo wa leo anatamani ama anamuona Fadlu Davids kuendelea kubaki ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sijui unanielewa, lakini kubwa zaidi nipo kijiweni bado napiga story na mashabiki wa Simba.
Baya ubwela. Baya ubwela.
Huyu ndugu yangu nadhani mnamjua.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela umefanyaje?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela umefanyaje?
Ubaya ubwela. Nini nini nini?
Umefanyaje? Umefanyaje? E bana, watazamaji wetu wa FGA TV, kama mnavyojua Young African kashatanguliza mguu mmoja mbele na Simba Sports Club leo hii anachanga karata zake ili tuone je tunaweza kuvuka hatua hii.
Hamna lolote.
Lakini natamani kupiga story pia na ndugu yangu. Bro, mambo vipi?
Shwari vipi?
Kama kawa.
Niambie.
Ubaya tunapiga
Vibe kubwa, ubaya ubwela. Goli lenyewe lile wao uongo.
Kivipi?
Mchongo.
Kivipi?
Ile mechi tulikuwa tunashinda.
Ngapi mlikuwa mnashinda?
Tulikuwa tunashinda hata mbili, lakini sasa bure tayari ndio ubaya ubwela. Si goli la mama, si fanyaje? Ni shida.
Leo mnacheza kimataifa. Unaiongeleaje kidogo timu yako?
Mimi Simba.
Si ndio leo Simba anacheza na Gaborone FC.
Sikatai, tunatoboa mapema. Jana wenyewe kwanza tunazungumzia ngao ya jamii. Ngao ya jamii tumepigwa. Pale tumepigwa.
Mmepigwa kichwani.
Tumepigwa.
Kichwani.
Tumepigwa.
Kichwani.
Sio padogo pakubwa. Wewe mwenyewe si umeona?
Shida ni nini ilikuwa?
Wewe mwenyewe si umeona?
Shida ilikuwa ni nini? Shida ilikuwa ni nini?
Wewe mwenyewe umeona? Si umeona ni mchongo?
Mchongo vipi?
Haya, jana sawa wametoboa jana, sio shida. Tuko Gaborone. Gaborone hawatoboi.
Kwa nini hawatoboi?
Si mpira wenyewe unauona?
Wewe unakiamini kikosi chako? Kagoma hayupo, una uhakika?
Kwani unadhani kwamba Simba anategemea mchezaji mmoja?
Yule si ndio mvunja kuni wenu?
Hapana.
Nani mwingine?
Wako kibao. Ni wengi.
Nitajie, nitajie. Nitajie.
Ambao unawajua. Ubaya ubwela. Wewe subiria leo. 5 8 6 2.
Ikitokea Simba mmepoteza mechi hii, je, unamuona Fadlu Davids kula Christmas ndani ya kikosi cha Simba?
Uwezekano unajua katika tukienda kwenye mpira katika mambo ambayo ni ya kawaida, matokeo ni kitu cha kawaida. Na mwisho wa siku kocha mwenyewe anategemea kwamba anataka naye apate matokeo, lakini changamoto huwa zinatokea na kufukuzwa ni kitu cha kawaida. Na sisi mashabiki tunataka matokeo. Bila matokeo tunamfukuza aondoke. Anakaa anafanya nini sasa?
Bila matokeo tunamfukuza aondoke, au sio?
Anaondoka. Ila ubaya ubwela.
Au sio?
Ubaya ubwela.
Leo striker wenu Jonathan Sowah anarejea kwenye kikosi. Mechi ya Ngao Hisani mlimkosa. Je, unaona kwamba Jonathan Sowah kuna kitu anakuja kukiongeza ndani ya Simba?
Kuna uhakika mkubwa kwa sababu na yeye ni mchezaji, ndio maana amesajiliwa.
Sasa hii.
Na kuna wakati mkubwa sana yeye tunamtegemea, ndio maana amesajiliwa na alipo mshahara.
Sasa wewe ndo mwalimu wa Simba. Una Mwalimu Suleimani, una Dese Mukwala, una Jonathan Sowah.
Bana, achana yote, Matola yuko pale.
Kafanyaje?
Matola anamaliza kila kitu Matola.
Kwa hiyo Fadlu Davids hana kazi.
Matola anamaliza kila kitu Matola. Hata huyo akiondoka Matola atabaki.
Au sio? Au sio?
Maisha yanaendelea.
Sasa neno moja la mwisho, unawaambia nini wana Simba kuelekea 25 26?
Hii ndio Simba. Mimi nachotazama kwa sababu ndo ligi imeanza, nadhani tunaweza tukawa na malengo makubwa sana afu tukafeli baadaye tukawa tukasambaratika. Kwa sababu isipokuwa tutazame kwamba tunatakiwa tufanye nini ndani ya ligi ili maisha yaweze kuendelea. Ila na imani biashara imeshawakata. Wana biashara imeshawakata.
Biashara gani?
Biashara imeshawakata mapema asubuhi.
Wakina nani?
Si ndio hao hao.
Bwana mtazamaji wetu wa FGA TV, mtazamaji wa FGA TV, nadhani mmepata maoni ya wadau kubwa zaidi, wameziongelea timu zao. Wapo ambao wamefurahi na wapo ambao wamenuna, lakini mimi nikwambie tu da Young African kapata ushindi wa goli 3-0, na leo hii Simba Sports Club pia wanapeperusha bendera ya Tanzania, na bila kusahau Singida Black Star pia na wao wapo uwanjani, bila kusahau pia wana lamba lamba Azam FC pia na wao wapo uwanjani. Kwa majina wananiita Captain Mush. Kapteni Mush, mtangazaji wako kutoka FGA TV, na siku hizi wamenipa jina jipya, wananiita mtangazaji ama baba zenu. Ni hayo tu, bye bye.